Lakini background ya nyuma ni hatari na nusu. Huu ndio ukweli. Lakini nataka nikutengeneze wewe uliyekubali. Nilisema ukikubali kukaa kwenye kiti hapa, nitakushape mwanangu, nitakutengeneza hata kwa operation, nitakushuka, nitakutengeneza. Bwana yuko ndani yangu, atakufanya kuwa chombo kizuri. Hata makofi msipopiga mimi sihitaji. Haleluya, haleluya. Ninachotaka dozi iingie moyoni, ubadilike mwanangu, anza kutembea rohoni. Mtu anayetembea rohoni ukimwona muda wote yuko rika na masekete, ukimwona kwenye biashara yake anaombea, ukimwona nyumbani muda wote amekaa kiuwepo uwepo, hakuna magomvi, hakuna matusi, hawapishani kwa sababu amekaa kwenye uwepo. Nataka nikwambie, natamani ndoa za aina hiyo, natamani maisha ya aina hiyo, watu wakae rohoni. Ukikaa rohoni uko salama. Mezoea barikiwa. Leo umekutana na chuki. Mezoea barikiwa. Leo umekutana na chuma, sema chuma.
Chuma.
Yes. Sikia, nabii wa kweli atakutabiria, atakuombea, atakwambia kesho yako, atakwambia mafanikio yako, lakini atakukemea dhambi ili ukaingie na mbinguni. Nataka wanangu mkaingie na mbinguni, msije mkabaki siku ya mwisho, msije mkabaki. Biblia inasema kuna watu watalia, watasema ni heri nisingezaliwa. Wengine wanasema ni heri nisingezaliwa kabisa, nisingeionja hii dunia kabisa, nisingeijua hii dunia kabisa. Nataka nikwambie, tembea rohoni utakuwa salama. Nasema tembea rohoni utakuwa salama. Sio sielewi ninachohubiri, sio sielewi kwamba unavyojisikia, naelewa unavyojisikia. Moyo una kama umepitisha upanga, kama unachoma moto, naelewa. Sio sielewi, naelewa. Kesa yani ningejua nisingekuja. Umekuja. Mwingine sasa ningejua nisinge, au umekuja ndio upone. Sema amina. Nataka nikwambie, tembea rohoni mwanao. Biblia inasema na watafuta wale wamchao Bwana katika roho na kweli. Wako wapi mnaomcha Bwana ambao dhambi haitaji kwao? Roho ya dhambi haitaji kwao, manukato ya dhambi, manukato machafu ya dhambi haitaji kwao. Leo nikija nikapata historia kwa ufupi pale ulipo unapofanya kazi, ndachoka baba. Majibu yako tu watu wanashinda. Je, watu wakikuangalia, Yesu anasema kuna wanafunzi walipita wakatembea, walipokuwa wanatembea wakasema huyu atakutembea kwake kama Yesu, huyu atakukoa kwake kama Yesu, huyu atakutembea kwake kama Yesu, huyu atakuongea kwake kama Yesu. Wewe wanakufananisha na nani? Wanasema huyu anafanana na Yesu. Maana huyo mtu alikuwa rohoni, alikubali kutembea kama Yesu, alikubali kutembea kwenye mafuta kama Yesu. Je, nikuulize wewe ukitembea wanasema wewe unafanana na nani? Eti wewe ni shahidi, tena ni sio ni shahidi tu, tena ni shahidi mwaminifu kwamba wanapokushuhudia wanakushuhudia sivyo ndivyo. Na kuhamisha leo katika ulimwengu wa mwili. Acha dunia, acha kutembea kwenye mwili, anza kutembea rohoni. Maanake wewe ndio unachelewesha baraka zako, wewe ndio unachelewesha baraka zako. Na kuombea mwanangu, tembea katika roho, huko ndiko kuliko na majibu yako. Hata mkifundishwa masomo, badilika kuanzia sasa. Acha Mungu akubariki, acha Mungu akubariki. Kuna mtu mmoja akasema baba, kama nondo tu, kama nondo, kama madini unashusha baba. Yaani kama kufloat, yaani kama kushusha gombo, unashusha. Lakini watu tulionao wanabadilika. Kwa nini umekuwa sugu? Kwa nini umekuwa sugu mwanangu? Kwa nini umekuwa sugu? Kwa nini umekuwa sugu? Sikii. Badilika leo. Nikwambie, unajichelewesha. Unajichelewesha wewe. Kuna wakati mara nyingi nimefundisha achilia, hutaki kuachilia. Wewe unafikiria shetani atakupiga akupiga. Unafikiria Kila shetani akitaka kunyonga, kwa kunyonga, kunyonga. Nakwambia kwenye ndoa zenu kuwe na amani, basi chukueni naye masomo. Hebu nendeni mkaishi kwenye ndoa, jitahidi kuwa baraka kwenye ndoa. Kile unachofundishwa ukawe baraka. Kwa nini ubadiliki? Swali langu, kwa nini haubadiliki? Swali langu, kwa nini haubadiliki? Why? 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 Sikia, wale ambao wamekubali kutembea katika roho, nitawaona Jumamosi ijayo kwamba tunaenda mlimani. Wale tu, atakiwa mmoja, huyo ndo najua yuko rohoni, najua huyu ndiye amekubali kutembea katika roho, ndiye naenda naye, nitanena naye kwa mlimani, nitanena naye kwa lugha, nitambariki baraka zote. Kweli